Ni namba maalumu na hisabu maalumu. Hisabu hizo ndo wanazitumia ili wewe kupatikana kheri yako na shari yako, ukapigwa bomu kubwa kabisa la maana, ukapigwa dudu halitoki ndani ya miaka 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna, القيوم الذي لا يسمى إلا بما سمى به نفسا ولا يقنى، الواحد الذي هو الله بكل معنى، العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، هنفاء الله غير مشركين به. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tulivyosema kwamba la msingi usisahau kusubscribe chaneli yetu ili upate vitu vilivyokuwa adimu sana katika mambo ambayo yamekutesa katika dunia. Tunajua mashetani walikuadhibu, uchawi ukakuadhibu, hasadi na husda za aina mbalimbali zikakuadhibu, lakini maradhi yalikuadhibu, ukatafuta tiba za aina mbalimbali, lakini ikawa bado hujapata sudi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tutakupa njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia zilizokuwa sahihi. Ukirudi kwa Allah ukaenda katika njia hizo kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maradhi yako, juu ya mitihani yako, juu ya hilo dudu ambalo umetupiwa, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukaondokana na mitihani mikubwa ambayo imeyakabili katika maisha yako. Kwa jambo la kwanza ni kusubscribe channel yetu, na wale wa zamani na wale watu wapya wote tuungane katika vipindi vyetu mbalimbali. Tumerudi upya kwa kishindo tena katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Lakini leo nimeulizwa swali kubwa mno, na swali hili nimeulizwa sio leo tu, mara nyingi sana watu ambao wanatoka katika nchi za aina mbalimbali, Qatari, Omani, Dubai, Saudia, Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania na Finland, Norway na nchi ambazo inapatikana chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Shekhe, kwa nini sisi majina yetu yaliharibiwa, tukafanyiwa uchawi wa nyota, tukapata matatizo makubwa leo? Kwa nini shekhe, mtu mimi kwa mfano labda niko Norway au labda niko Marekani au labda niko Omani, inakuwaje mtu jina langu tu, labda yuko sehemu, labda yuko Afrika, yupo labda Ulaya, yuko wapi, analichukua jina lile, halafu mimi naharibikiwa katika hali mbalimbali? Kinachofanyika pale shekhe kitu gani na kwa nini kinafanyika? Na je, kikishakufanyika jambo lile, mimi mara nyingi maisha yangu yanakuwa mtihani, siwezi kubarikiwa, siwezi kupata ndoa, siwezi kupata makaratasi ya kuishi, siwezi kupata yani uchumba, yani kila kitu kinaharibiwa. Na nikaenda kwa watu mbalimbali, wale ambao wanajua elimu mbalimbali za kitabibu na elimu za tiba, naambiwa kwamba wewe jina lako limeharibiwa, naambiwa kwamba wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Je shekhe, je hii jambo inakuwa vipi? Kwa hiyo leo nitawaelezea al-irafatu wal-kahinatu, hawa wairafu au hawa wachawi, walkahinatu, na hawa waganga ambao leo imekuwa ni tatizo katika maisha yako, wanapelekewa jina lako waliharibu, kwa sababu wao ni kama watu ambao wanafanya haya mambo ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jina lako linafika pale. Lakini je, likifika pale lile jina lako sawa, lishaharibiwa, maana halifiki pale, hufikishwa na mtu. Analifikisha ni binadamu kama wewe, au anaweza kuwa jini. Bwana we, huyu fulani bin fulani, labda yupo katika nchi fulani, au labda yupo katika mkoa fulani, huyu Tunataka asifanikiwe, huyu tunataka kila mwaka apate ajali, huyu tunataka jambo fulani haribike. Kwa hiyo wanalipeleka pale. Hawa al-irafa wal-kahinatu wao wanafanya jambo tu la kulichukua lile jina na kuyafanya mambo ya aina mbalimbali, halafu wewe ukaharibiwa. Kwanza tujue hawa al-irafa ni watu wa aina gani, ili tujue jinsi gani ya kujitibu. Kama wewe pengine umepata matatizo haya, jina lako limeharibiwa, uchumi wako umeondoka, kizazi chako kimefungwa katika kutupitia njia hizi, utaweza kujitibu kwa namna gani, na ni njia gani ambayo nitakupa kwa uwezo wa Allah uweze kuingia katika hali ambayo nzuri na ukatoka katika hali ambayo unayo. Ama al-irafa, hawa mairafa maana yake nini? Hiya fahiya, watu ambao adaau maarifati umuri min alghaibi, hawa ni watu ambao adduau maarifati umuri min alghaibi, ni watu ambao wanajaribu, tunaelewa vizuri, wanajaribu, manake wanajaribu, nazungumza tena, narudia, wanajaribu maarifati umuri alghaibi, kuangalia maarifa yako ya maswala yako ya maisha yako ya baadaye. Manake hapa anayejua elimu za ghaibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alif Lam Mim zalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini ghaibu. Ghaibu inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu huyu mchawi nakusudia, au huyu mganga anajaribu kujua ghaibu, umuri ghaibu, anachukua jina lako, anajaribu kujua elimu za ghaibu, au yani mambo yako. Hapa nazungumzia yale mambo yako unayoyapanga, ile mifumo yako ya maisha, yale masuala yako ya biashara, yale masuala yako ya kazi, yale masuala yako ya vibali sijui kupata, yale masuala yako ya uzazi, masuala yako ya ndoa, masuala yako ya uchumba, wao wanayaharibu kwa sababu addu'a ma'rifat umuru min alghaibi, wanajaribu kuchokonoa yale maisha yako, kuyapenyeza penyeza, yani kutia vijiti vijiti au kutia vitu vitu ili kuharibu katika lile ambalo wao wamelikusudia. Anasema bimuqaddamati yastadullu biha mudai dhalika. Kwa hiyo wakishakupata hayo majina yako, wakishakupata vile wanavyojua wao, sawa biha mudai dhalika, basi wanajaribu sasa mudai dhalika kuyapangua yale yote ambayo wewe umeyapanga katika maisha. Kwa mfano, katika mwaka huu umetarajia kununua nyumba, katika mwaka huu umetarajia kuwa na biashara kufungua, katika mwaka huu umetarajia kuoa, katika mwaka huu umetarajia labda usaidie ndugu zako, katika mwaka huu umepanga labda mambo yako mazuri. Kwa hiyo wao biha mudai dhalika, wao wanachofanya ni kuyapangua yale ambayo wameyaona. Na kwa nini wanaona baadhi ya vitu na hawaoni baadhi ya vitu? Katika kuangalia hiyo irafa yao au kuangalia hilo jina lako, kwa nini wanaona baadhi ya vitu lakini baadhi ya vitu hawaoni? Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na Bibi Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin. Bibi Aisha ni mke wa Mtume. Bibi Aisha siku moja akakaa na Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kabla ya wewe kuletwa, kabla wewe kutumizwa katika ulimwengu huu, khairal anam, sisi ilikuwa alkahinatu au makuhani yubashiruna bil khabar, walikuwa wakitupa habari za aina mbalimbali, lakini zile habari zilikuwa baadhi ya habari zinakuwa ukweli, baadhi ya habari haziwi ukweli. Mtume akamwambia Bibi Aisha, tilka alkalimatun yahfadhuha min aljinni, yale ni maneno ambayo walikuwa akiyahifadhi jini, yani mashetani hawa, wale mashetani waovu walikuwa ni maneno wakiyahifadhi, halafu wanakwenda katika sikio la mganga au sikio la yule kuhani. Alkahinatu zamani ndo walikuwa wako wengi sana zama za kabla ya mtume, wale makuhani. Ukiangalia katika sira ya mtume, hata Mtume Muhammad alibashiriwa siku moja wakati anakwenda katika safari zake ya Sham na ami yake pale, walipofika sehemu fulani wakamuona yule Bahira. Bahira alikuwa ni kuhani katika dini zile za Ahlul Kitab, wale Manaswara. Alipomuona yule mtume, angalia kuhani huyo, mtume mdogo, alipomtizama yule kijana akaona zile dalili zake, akamwambia ami yake, kwa dalili ambazo ninazoziona huyu anaweza akawa yule mtume aliyebashiriwa katika vitabu vyetu.
Akamwambia watalaba ammihi an yarji ilayhi khawfan min aladui yatarakabu, akamwambia ami yake rudi naye huyu, na hofu huko unapokwenda naye, wakiona makuhani wengine dalili za huyu mtoto wanaweza wakamuua. Kwa hiyo kumbe yule kuhani pale alipata habari kupitia yale majini na kupitia ile ilhamu ambayo anayoiona. Kwa hiyo mtume, ami yake mtume akarudi naye. Kwa hiyo zama za makuhani zilipita nyuma. Kwa hiyo wale makuhani wanaendewa na wale mashetani. Kwa hiyo wale mashetani ndio wanatumika katika kazi hii. Na ndio maana ukaona wewe uko Marekani, uko Omani, mambo yako yameharibikiwa, mtu katumia jina lako, kwa sababu kilichotumika pale ni yule mchawi kumtumia yule jini. Yule jini ndio anafanya kazi ya kukufuata wewe na kukuharibia maisha yako na kuangalia katika ile maarifa tu ashayatini aljinni, kuangalia ule ushetani, liyuallimuha shay'an min ilmi alghaibi summiya al-arraf al-qahim. Kwa hiyo yule jini ndiye anayetoa habari za kumpa yule mganga baadhi ya habari, sio zote, baadhi ya habari kumpa yule mganga. Ndio Mtume akasema tilka kalimatun, lile ni neno, akamwambia Aisha, yahfadhuha min aljinni, analihifadhi jini, alafu anakwenda katika sikio la yule kuhani. Kwa hiyo makuhani hawa ndio ambao wanaokaa na kuharibu majina yetu. Ukisema makuhani, wale wachawi, wale waganga, waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falkahinatu, lakini huyu kuhani ambaye wewe unateseka naye na maisha, hiya ad'u ilmu al-ghaibi biwasitati istihlamu aljinni. Sasa huyu kuhani, huyu mganga ambaye amepewa jina lako sasa, fulani bin fulani, Christina sijui nani, Fatuma fulani, Rashidi fulani. Sasa huyu biwasitati istihlami aljinni, yeye lazima atatumia majini. Kwa hiyo wewe kama uko Omani, uko Norway, uko Saudia, wewe kuumwa au mzazi wako akaumwa au wewe mwenyewe ukaumwa, ndugu yako akaumwa, istihlamu jini, lilitumwa jini. Jini ndo likaja hapo na maradhi, na jini unapotaka kulituma katika njia za ushirikina, biwasitatun bilahadha, kwa dakika moja tu akilitumia linakuja linakufuata, linakuangusha kitandani, linakuharibia uzazi, linakaa tumboni, tumbo linanguruma katika njia za aina mbalimbali. Huyu ni kuhani. Fa in kanat almutaqaddimati mutaallaqatin bihisabi alahwali wa ta'thiriha ala alhawathiri alardhiya. Subhanallah. Na mara nyingi sana hawa wakuhani wachawi wanaokuroga wewe, wanaokutumia wewe, bihisabi alahwali wa ta'thiriha ala alhawathiri alardhiya, wanatumia zile alhawathiri alardhiya, kuinamba maalumu na hisabu maalumu. Hisabu hizo ndo wanazitumia ili wewe kupatikana kheri yako na shari yako, ukapigwa bomu kubwa kabisa la maana, ukapigwa dudu halitoki ndani ya miaka 20, ukapigwa kombora ukahangaika nalo miaka 30 halitoki. Bihisabi alhawadithi alardhiya. Hivi alhawadithi alardhiya tutakuja kuzungumza ni hisabu za aina gani na binadamu azipangua vipi. Cha msingi tunakuamanisha kwamba wewe uje ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, ndo tunaweza kupangua hivi alahadisatu ma hawadisi alardhiya, tunaweza kujua njia gani na siku gani umepigwa kwa kuweza kuondoa katika huu mtihani. Tunapatikana hapa Vikindu Magogo Matatu. Namba yangu ya simu ni 0714 65 71 73, 0714 65 71 73, namba inapita hapo. Njoo katika jambo hili, tunajua umeteswa na umehangaika na umelifunga jina lako hili kutumia hii al-irafa wal-kahinatu, hupapatui katika maisha, ushateseka sana. Kwa hiyo utakwenda kwa shehe huyu atakufanyia, utakwenda huku bado. Sasa hili jina lifunguliwe katika njia maalum ambazo njia hizo nitakueleza. Kwa hiyo alhawadisi al-ardhiyya kuna njia wanatumia summiya al-arafa indama munajiman, wanatumia hiyo al-arafa kuangalia indama munajiman, wakati wanalitengeneza lile jina lako kutumia munajiman, kutumia nyota. Kuna nyota ambazo wanazitumia nyota hizo, nitakueleza. Ilmu tahminiyu inaitwa elimu ya tahminiyu. Hii elimu ya tahminiyu la baqiyu, ni elimu ambayo haibaki kitu. Hapa kuna jambo pana nimelizungumza, nimewaacha kidogo. Wanatumia elimu inaitwa tahamaniyu. Tahamaniyu ni elimu maalum ya kumtizama mwanadamu, kumjua kuanzia kidole mpaka kwenye utosi wake. Wanatumia, ni elimu za kichawi. Hizi ni elimu za nini? Tunasema Za kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini ndio zinakupata wewe. Kwa hiyo kama wale walikufuru walikufunga, tumuombe Allah kwa njia tupite, tufungue ile password pale ili wewe uwe salama. Ndo maana yake, ili wewe uwe mzima. Kwa hiyo wanatumia ilmu tahamaniyu, ilmu tahamaniyu la baqiyu, yenye kubakia, haibaki kitu. Maana yake kwamba zile herufi akizigawa, wanazigawa kupitia njia maalum. Al-arzu minhu istidallati ala hawadisi al-ardhiyya bi ahwali al-falakiyya, wanatumia hiyo elimu ya kutumia wale majini wa ardhi na namba zile za ardhini za uzao, wanaita bi ahwali al-falakiyya, zile falaki. Kuna falaki hizo maalum ambazo wanazozitumia. Falaki ya kwanza Utaridi, Mirihi, Zohali, Mushtara, Kamari, sijui na elimu nyingine. Kwa hiyo zile ni falakia. Falaki zile zinakwenda katika 12 sayaratul kawakib, ni nyota 12 na miezi 12. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa January, aliyezaliwa February, March, April, May, June, July, August, September, October, November mpaka December, up to December, hawezi kutoka katika masuala haya, lazima yatampata mitihani mikubwa, kwa sababu wao wanaangalia zile alhawadisi al-ardhiyya walfalakia, zile falaki ambazo wakiunganisha na jina lako umekwisha. Mimi nasema umekwisha kabisa. Usipojitatua utatibiwa, utasomewa visomo mpaka utachoka, lakini kuna njia za kuharibu ile hawadisi, wewe ukatoka katika hali ambayo unayo. Sawa eh? Kama yuzamuna, kwa hiyo wanachukua jina lako wanayuzamuna, wanalitengeneza kabisa. Wa min tanjimi aidan ma yusamma almawalidi, na hapa ndo walipotupata sisi. Subhanallah, lakini sisi tunamtegemea Allah. Ndugu yangu, usinungunike, tunajua unateseka, tunajua una maradhi, tunajua umehangaika, lakini bado wewe bado hujapata maisha, kwa sababu kila ukijaribu unagongana na vikwazo. Kumbe shekhe anasema min tanjimi aidan ma yusamma almawalidi, kumbe vile vile wanatumia yusamma almawalidi, siku yako ya kuzaliwa, siku yako ya kuzaliwa. Wa hiya an yud'a bi tariqi ma'rifati an-najmi alladhi kana tali'an 'inda wiladatihi shakhsun, wanatumia siku ambayo umezaliwa na siku ambayo wewe umechomoza nayo ile nyota ya kuzaliwa duniani. Kuna, yani kwa mfano ukizaliwa labda saa 5, labda imesimama kamari muda ule, wanajua huyu alizaliwa katika nyota ya kamari. Kwa hiyo tukitaka tumpige ili kumharibia, tumpige kutumia kamari. Labda umechomoza nyota ile imechomoza labda zuhura asubuhi, labda wanajua kwamba huyu amezaliwa asubuhi saa 12, kwa nyota imechomoza ya leo kwa siku ya leo ni nyota fulani. Kwa hiyo wanakupiga pale kupitia uzao. Anasema wiladatiki shakhsun an yakuna sultanan au aliman. Kwa hiyo wanaangalia pale kwamba ala an yakuna sultanan au aliman au ghairi dhalika, kumbe huyu amezaliwa atakuwa mfalme huyu, atakuwa rais huyu, atakuwa hivi huyu, atakuwa mfanyabiashara, atakuwa mkurugenzi huyu. Kwa hiyo wanachomoa wale watu wabaya, wanakupiga pale pale. Subhanallah, aliman, wanakupiga pale pale, yani ile nyota yako wazao wanakupiga pale pale katika nyota usiku yako ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa wanakugunga pale pale. Akasema au aliman katika hiyo elimu, au ghaniyan au faqiran. Allahu akbar, au ghaniyan au faqiran, au huyu atakuwa tajiri au atakuwa maskini. Wanatizama kwamba eti utakuwa tajiri au utakuwa maskini. Kumbe pengine utajiri wako kuna watu pia inawauma kwao, iliwauma wewe kuwa tajiri, iliwauma huo maskini wako. Wewe si maskini, huna chochote, hohe hahe, pesa ya kula huna. Kuna watu wao maskini wako wanasema urudi chini zaidi, yani wewe udhalilike. Ndio maana yake unaangalia hivyo hawa katika kulipima jina lako. Subhanallah, au ghaniyan au faqiran, utajiri wako au neema yako uliyokuwa nayo ikutoke. Kullu ni'matin mahsud, kila neema inahusudiwa. Sawa? Na tunaambiwa al-ainu haqqun walau kana sabaqat bil qadar, kijicho ni haki hata ikiwa kimesababishwa na nini? Kudra. Yani mtu akikuangalia tu basi tayari anakuendea kwa waganga kama hivi kukuharibia jina. Kwa hiyo au ghania, au kwamba utakuwa tajiri au utakuwa mtu mwenye elimu. Na elimu hii watu wanafunzi wengi wameroa kupitia haya mambo. Wanafunzi wako chuo kikuu, wanafunzi form 4, wanafunzi form 1, form 2, mtoto anakwenda shule haelewi, anadondoka shule, kumbe tayari yule mtoto amemuhusudu kupitia nyota yake, kupitia jina lake, wakamharibu katika njia mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea, wa tawilul umri au qasiratun. Nielewa vizuri leo, tawilul umri au qasiratun, Na mambo haya wanayafanya tawilatul umri, kupitia siku nyingi, miaka mingi, au kasiratun, au wanafanya kidogo. Wakiamua kwa elimu hii yao ya kichawi wakufunge wewe miaka 30 hutoboi. Kwa sababu sasa anasema tawilatul umri, mambo haya huwa anayafanya kwa umri mrefu, na ndio maana wakikuambatanisha na mjini huo miaka 10 unateseka nalo. Wakikufunga usiolewe miaka 50 hujaolewa. Wakikufunga usizae miaka 5 10 huzai. Wakikufunga usipate kazi miaka 30 hupati kazi. Tawilul umri au kasiratun, au wakakuchezea muda mchache kwa miaka 2 ndio uchache wao, mwaka mmoja miezi 8 ukapata misukosuko ya aina mbalimbali, wala dhalika au zaidi zaidi. Kwa nasema shekhe hapa alqatl, wakatumia njia za kukuua katika mazingira ya kichawi, ukapata ajali, sawa, ukadondoka hafla kazini. Yani kuna mazingira ambayo wanayandaa katika hali mbalimbali. Fa inna halati tilka alqadamati an ikhbari shayatini wa ala istidalati bisatri alqawaqib. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni wale majini wanakaa katika zile nyota, wanakaa katika ile maeneo ambayo wewe wamekukusudia pale, wanatengeneza bisitri alqawaqibi, kuizuia ile nyota isitoke, mtu mwingine asiguse pale, kwamba wao wamepewa, wamelishwa ng'ombe, wamechinjiwa na wachawi wakushughulikie wewe katika aina mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, leo nazungumza maneno mazito ambayo kila mwanadamu ambaye anafungua channel yetu ya Nuru Cinema, haya yamemkuta, yamemuingia katika maisha yake. Kwa hiyo mashetani ndio kazi yetu sasa hivi, tumekaa tumetulia tu hivi, kumbe mashetani wanashughulika na majina yetu, mashetani wanashughulika na uzao wetu, mashetani na wachawi wanashughulika na nyota zetu zilizokuwa zinang'ara, mashetani na wachawi wanashughulika na familia zetu, wamezifunga hazifurukuti. Leo umetoka umeenda kufanya kazi Oman, umeenda kufanya kazi Saudia, umeenda kufanya kazi Qatar, United Arabic Emirati. Wallahi alazim, mtu amekuroga, amekufunga mshahara hujui wewe. Ukipokea mshahara unakwenda. La pili, kazi, kila bosi wewe anakuchukia. La tatu, kila nyumba wewe unafukuzwa. La nne, mara mwisho unaambiwa wewe tukurudishe nyumbani. Wengine wako Ulaya katika nchi mbalimbali, Ujerumani, wako Marekani, wako Kuwaiti, wako katika nchi mbalimbali, wako kule, utaona labda ni matajiri kwa vile wako katika nchi labda za utajiri, subhanallah, lakini hali zao za kimaisha ni mbaya na wamepigika kweli kweli, lakini kumbe wanajaribu kuhangaika kutafuta maisha, lakini subhanallah, katika al-irafa wal kainatu, uchawi wa jina lao na uchawi wa makuhani kama huu umewazamisha. Leo wamekuwa hawana maisha, wamebaki kuwa tayari wamepata madhila mbalimbali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu mtihani Allah aliwapa na wale wachawi waliwaongeza. Kwa hiyo ninachotaka kuambia nini, ndugu yangu ambaye una matatizo haya, kokote ulipo duniani, nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73 ili nikupe njia au tukufungue sisi, hata kama uko mbali tutakufungua kwa uwezo wa Allah. Kuna visomo na kuna dua maalum. Lakini wewe ambaye upo hapa Tanzania au upo katika mikoa mbalimbali, panda basi njoo hapa Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie akupeleke Vikindu Magogo Matatu kwa Sheikh Damba. Ukifika Magogo Matatu kuna bodaboda, mwambie nipelekeni kwa Sheikh Damba, utafika kwangu. Tutaangalia sasa jina lako limepigwa vipi, jina lako limefika stage gani, jina lako limenusurika kwa namna gani, ili tukusaidie. Ikiwa umefanyika al-irafa au umefanyika na al-kahina makuhani, basi tumuombe Allah kwa njia maalum ili mradi kukunusuru katika mtihani ambao uliokuwa unayo. Sheikh Salum Damba, usisahau kusubscribe channel yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.